Tukatazame kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa uzuri kabisa kabla ya kupata nafasi pia kujoin na wadau mbalimbali. Nilikuwa napita YouTube, mtazamaji wa TV3 unaweza kutuandikia pia ujumbe wako. Naona YouTube kuna baadhi ya wadau wametuandikia. Kuna mtu anaitwa Nzinga Kamandu, yeye anasema kaka, Simba Day iko tarehe ngapi? Yeye ameuliza hivyo. Simba Day ni tarehe 10 mwezi wa 9.
10.
Tarehe 10 mwezi wa 9 ndo Simba Day, Nzinga Kamandu. Lakini pia kuna mdau anaitwa Geoffrey Mlegi Musimu anasema Taifa Stars haina ubunifu. Haya, asante kwa ujumbe wako. Wakati huo Badi Mohamed Mohamed anasema anaitwa Badi Mohamed Mohamed wa Narwadi anasema hivi Stars kuna cha kulaumiwa chani? Yeye anauliza hilo swali. Nafikiri ulisikia wachambuzi wangu hapa pia nilijaribu kuwauliza kuhusiana na hiyo, nao wakatoa kile ambacho walikiona. Kwa hiyo unaweza kaendelea kutuandikia kupitia pale kwa maana ya YouTube, lakini baadaye nitakupatia namba ya wewe kutupigia kupitia hapa studio kwa uzuri kabisa. Bana, tuzungumze pia kumalizia hapa timu ya taifa ya Tanzania. Alex, umezungumza kwa uchache, nataka nije kwako. Na swali langu kwa kuanzia wapi ni wapi Taifa Stars ilikwama kunako siku ya jana?
Ya tulikwama zaidi kwenye eneo la ubunifu wa kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Tumefunga mabao matano kwenye hii michuano katika mechi tano ambazo tumecheza. Maana wastani wa bao moja kila mechi. Lakini pia licha kwamba ni wastani wa bao moja kila mechi ambayo inaashiria pia uchache wa nafasi za kufunga, si ndio? Ama uchache pia wa ya nafasi ambazo zimetumika na hawa washambuliaji. Pia ni timu moja ya timu ambayo tumefunga mabao mengi kwenye hii michuano. Nazungumzia katika hizo mechi tano ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunategemea kutengeneza nafasi katika mbinu ya kushambulia kwa kasi zaidi ama counter attacks, kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kwa ubora mkubwa sana. Tofauti na hapo hatukuwa na njia nyingine ya tofauti ya kutengeneza nafasi kwa maana ya ule unasema ule ufundi wa ziada wa mchezaji mmoja mmoja, hasa katika maeneo ya mwisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Taifa Stars inakuwa ina utajiri wa nafasi za mabao, lakini pia inakuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi katika mechi na kujihakikishia ushindi wa 100% kwa sababu unapofunga magoli mawili huku mpinzani na bao moja, maanake kuna possibility kubwa ya wewe kupoteza huo mchezo kuliko kumaliza na ushindi moja kwa moja. Lakini unapofunga mabao kuanzia matatu, ni ngumu sana kwa mpinzani kuweza kujikusanya na kupata magoli matatu kusawazisha kwa haraka haraka. Na inatokea ni ile miujiza timu inafanya kusawazisha hayo magoli katika namna ambayo hata wewe unaweza kushangaa na kujiuliza umewezaje. Kwa hiyo Stars walijitahidi kutengeneza nafasi kulingana na resources walizokuwa nazo, kwa maana wachezaji ambao waliokuwa nao ndio hawa wamewatumia ipasavyo kuweza kufika mpaka hatua ya robo finali. Sasa siku ya jana Morocco walitupiku katika hilo eneo. Walikuwa wanaenda sawa na sisi katika swala la kushambulia kwa kasi na kuzuia kwa nguvu zaidi, lakini pia walikuwa wanaenda sawa na sisi katika namna ya kulitawala dimba la katikati. Na wakati ambao Mudathir Yahya pamoja na Yusuf Kagoma walikuwa wanafuata zaidi wachezaji wa Morocco kwenda kufanya matukio ya kiulinzi kwa maana tackling, lakini pia walikuwa wanasogea katika maeneo tofauti tofauti kujaribu kuanticipate movement za wachezaji wa Morocco na namna wanavyopiga pasi kwa ajili ya kufanya interceptions. Wanaweza unajua wakati mwingine mchezaji ukiwa unahusika katika hayo matukio kwa wakati wote, unatamani muda wote uwepo kwenye hayo maeneo, alafu unaacha eneo lako ambalo ni basic. Kwa hiyo space ambazo walikuwa wanaziacha katikati mwa uwanja, Morocco akawa anazitumia vizuri kabisa kuweza kutengeneza link up kwa ajili ya kwenda kusogea katika maeneo ya mwisho. Na mchezaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi alikuwa ni nahodha wao ambaye kwanza katika upande wa kushoto katika safu ya viungo, Mohamed Birat, kama sijakosea jina lake vizuri, ambaye pia ni mchezaji wa FAR Rabat pale Morocco. Na mchezaji mwingine ambaye alikuwa ni hatari ni Osama Lamlioui ambaye ulimgusia mwanzoni, kwa sababu alikuwa sio mchezaji ambaye anaweza kastiki kwenye eneo moja, alikuwa anasumbua sana mabeki wa timu ya Taifa Stars kwa maana ya kuwatoa kwenye position yao, kuja kusogea chini, kujaribu kutengeneza build up. Nilizungumza kwamba tumefanikiwa kwenye issue gani? Tumefanikiwa kwenye issue ya kimbinu, kwamba sasa hivi tunazuia kwa nguvu, tunafika katika maeneo yote ambayo yanaweza kuwa ni hatari, kwa maana maeneo ya pembeni ambayo huwa ni hatari zaidi. Mpinzani akiwa anamiliki mpira pembeni, maanake ana uwezo wa kuwaondoa kwenye position zenu kwa urahisi zaidi. Tulikuwa tunafanikiwa kufanya hivyo, lakini tunapopata mpira, maamuzi yetu ya kupenyeza zile pasi ambazo ni hatari, aidha kwa wakimbiaji wa pembeni ama kwa wale wakimbiaji wa maeneo ya katikati, hapo tamzungumzia Clement Mzize, pia tulikuwa tunafanya vizuri kwa sababu tunaenda kwa spidi kwa ajili ya kutumia space ambazo wapinzani wanaziacha na kuweza kupata nafasi za kufunga mabao. Lakini iwapo sasa wapinzani watazingamua hizo njia zetu, ambazo sasa ndio kitu ambacho walikifanya Morocco, Hatukuwa na plan B ambayo ingekuwa ni ya kiufundi zaidi, kwamba mchezaji unapokimbia na mpira, mfano mzuri Idi Suleiman Nado, jana nilikuwa namtazama dribbling alizokuwa anazifanya, kajiuliza mara mbili mbili, huyu ni mchezaji ambaye close control yake ama unasema namna anavyomiliki mpira ukiwa haufiki mbali, ana uwezo pia kusogea mpaka ndani ya eneo la 18 kuweza kuwachekecha vizuri mabeki na kutoa pasi za mwisho ambazo zinakuwa zina madhara zaidi. Lakini mara nyingi alikuwa akifika kwenye edge ya box, ni kama vile ana idea zake zinagonga mwamba, anaanza kulazimisha kupiga cross, kitu ambacho pia anakiweza. Lakini tukumbuke pia Morocco ni wazuri kwenye aerial duels ama katika ile migongano ya juu, kwa maana kwa namna yote tutakavyopiga cross, hizo cross watazicheza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa kitu cha ziada cha kusogea ndani ya eneo la 18, na mtu mwingine anaweza kumtegemea katika hilo eneo ni Faisal Salum Abdalla, na wakati huo huo majukumu yake yalikuwa ni mengi kwa wakati mmoja. Kwa na jukumu la kuhakikisha anamsaidia vizuri Mudathiri haya kuwa na uhakika wa kumiliki mpira eneo la katikati, lakini wakati huo huo asogee pia katika maeneo ya juu kuweza kwenda kumsaidia Clement Mzize. Na wakati huo sasa safu ya viungo ya Stars ikizidiwa kwenye matukio ya kiulinzi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba viungo wa Morocco hawasogei zaidi katika maeneo ya hatari, pia watakita na kusogea mbele. Mzize akiona hapati huo msaada ana drop chini, na maana anapo drop kuna nguvu inapotea ya kwenda kulishambulia eneo la 18, na yeye ndo mtu wa mwisho. Lakini wakati huo huo huyu huyu Mzize ambaye tunasema kwamba ni kama vile mechi ilimpalia, tukumbuke katika hii michuano, katika mechi 5 mashuti zaidi ya 10 ambayo amejaribu katika hizi mechi 5 yote ni ndani ya 18. Kwa hiyo anatakiwa awe na energy ya hali ya juu. Wakati huo huo wachezaji 11 wa Morocco wanakuonyesha quality ile ile, wanakuonyesha kasi ile ile, na wakati huo pia wanaweza wakamalizia nafasi zao katika ubora mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa vizuri kwenye mbinu yetu ya kujilinda na kushambulia, lakini ufundi wa ziada ndio ulikuwa unakosekana.
Sawa, Alex, pengine suluhisho ya changamoto tuliyokuwa nayo kunako siku ya jana kutufanya tushinde kupata ushindi, unadhani nini kilipaswa kufanyika ili kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho kwenye mapungufu tuliyokuwa nayo kwenye mchezo ili tufanikiwe kuibuka na ushindi? Tulipaswa kufanya nini, na tulikuwa na mazingira hayo rafiki ya kuweza kufanya mabadiliko ambayo yangeweza kutupatia matokeo chanya zaidi?
Nafikiri approach ambayo tulianza nayo ni approach ambayo ilisababisha tupate hiki ambacho tumekipata.
Okay.
Kukaa sana nyuma ya mpira ni changamoto ya kwanza ambayo tuli experience kwenye mchezo wa jana. Na jana ni mara ya kwanza naona Morocco anapossess mpira.
Okay.
Unajua mara nyingi timu ya taifa ya Morocco sio timu ambayo inapenda sana kukaa kumiliki sana mpira, mara nyingi wanakaga sana nyuma ya mpira, wao ndio washambulie kwenye mashambulizi ya kustukiza, especially ikiwa wanacheza ugenini. Lakini nimeona jana wao ndo wamepossess sana mpira kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni. Pia ulikuwa unatazama, ambacho tumezidi ni kwamba sisi tulipata nafasi ya kushuti, ya kupata nafasi ya kushuti mara nyingi zaidi kwenye lango lao. Tumeshuti mara zaidi ya mara 11 kwenye mchezo wa jana so far. Lakini nadhani cha kwanza ni approach ambayo tulianza nao sisi, kukaa sana nyuma ya mpira ilikuwa ni plani ambayo mwalimu aliamini kwamba ingeweza kutusaidia kupunguza idadi, kuto kuruhusu mabao, lakini akiamini kwamba tukishambulia kwenye mashambulizi ya kustukiza inaweza kutusaidia sisi kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa athari yake ikawa wapi? Kwa nini tulishindwa kupata mabao tofauti na ilivyokuwa kwenye michezo iliyopita? Morocco ana quality nzuri. Yaani quality ya Morocco sio kama quality ya Mauritania, wala sio quality kama Madagascar, wala sio kama Afrika ya Kati. Morocco ana quality nzuri kiasi kwamba mkienda kushambulia na watu wawili watatu ni rahisi kuwadhibiti vizuri. Lakini pia kwenye ile mashambulizi ya kustukiza kwenye kasi ambayo unaitaka zaidi kwa wachezaji wako, pia wanacheza ma defenders ambao wana uwezo mkubwa pia wa kufanya marking. Angalia namna ambavyo wanacheza kwenye ile ukuta wao wa Morocco, ulikuwa unaona ni timu ambayo ilikuwa imejipanga kuwakabili kina Mzize, Sopo pamoja na Nado ambao walikuwa wanatumika sana kwenye eneo la kushambulia. Hakuna sehemu ambayo wachezaji hao wachezaji watatu mmoja wao amepata mpira afu akafanya movement hatua mbili mbele bila kukutana na mlinzi wa Morocco. Maana yake walijipanga vizuri kwenye namna ya kuwazuia. Kwa hiyo plani hiyo ya kwanza ndio ambayo ilituathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwenye mashambulizi ya kushtukiza bado hatukuweza kuyatumia vizuri pale ambapo tulipata nafasi. Tulipata nafasi mbili.
Sawa, Alex, kabla tujaenda huku mbali kidogo, nilikuwa nataka nikupe challenge kidogo hapo. Unajua nilikuwa najaribu kutazama namna ambavyo Stars walicheza kunako siku ya jana. Nikasema inawezekana kwa macho yangu kidogo umesema kama tulicheza defensive zaidi, lakini nikijaribu kutazama Morocco alipiga pasi nyingi kwenye nusu yao Kuliko sisi. Yaani sisi tulipiga pasi nyingi kwenye nusu ya mpinzani kuliko tulivyopiga kwenye nusu yetu. Lakini pia tumepiga mashuti mengi ndani ya boksi la Morocco kuliko hata Morocco alivyopiga kwenye boksi letu. Sasa hapa nikawa najaribu kuangalia hizi takwimu kama vile zina, naomba nizipitie pia niseme tulipiga pasi 440 Tanzania, Taifa Stars walipiga pasi 447. Morocco akapiga pasi 480. Lakini kwenye hizi pasi 172 Stars walipiga kwenye nusu ya mpinzani, kwa maana kwamba kwenye nusu ya kwenda kwenye goli la Morocco. Tafsiri ya haraka hapa ni kama ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kwenda, si ndio?
Pasi ngapi?
Alafu Morocco wenyewe kwenye nusu ya Taifa Stars wamepiga pasi 142 peke yake. Lakini pia kwenye nusu sasa yake mwenyewe, kwa maana kwamba Stars tumepiga pasi 172 kwenye nusu yetu, sio? Unaelewa? Kumradhi, kwenye tumepiga pasi 185 kwenye nusu yetu. Yaani Stars akiwa na mpira kwenye nusu yake amepiga pasi 185. Lakini Morocco akiwa kwenye nusu yake amepiga pasi 241. Kwa maana kwamba Morocco akiwa na mpira mara nyingi alikuwa anakaa kwenye eneo lake, si ndio? Kwa hata possession hii ambayo tunaangalia ni 48 kwa 52, inawezekana wamemiliki mpira sana mara nyingi kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni kwao. Sasa ndo hapo ninaporudi kuangalia kwamba labda tunapoangalia kwamba timu imecheza kwa kuzuia zaidi, tunaangalia nini? Yaani
Sasa kwenye takwimu ambazo umezisoma, Morocco amepiga sana pasi nyingi akiwa kwenye eneo lake.
kwenye eneo lake. Lakini pia mashuti, ngoja nikusomee labda takwimu kwa ujumla.
Si ndio eh? Mashuti sasa kapiga mengi.
Stars kapiga mashuti 11, Morocco kapiga mashuti 9.
Mashuti 11. Yes.
Mawili yamelenga lango, lakini ya Morocco 6 ndo yamelenga lango. Nafasi ambazo zilipotea, nafasi za wazi, Morocco amepoteza nafasi mbili za wazi, sisi tumepoteza nafasi moja kwa maana ya Tanzania. Sisi nikasema sisi na wakati angalia pia nchi nyingi zinaangalia TV3 Sports.
Hivi sisi ni moja hivi, zile za Mzize mbili hatuwezi zile sio za wazi eh?
Zipi?
Moja tu ndio ya wazi.
Ile ya Mzize ya wazi ile moja. Unaona? Lakini pia kiangalia hapa kwa maana kwamba wamepiga mashuti 11 kwa mashuti 9, mawili yamelenga lango ya Tanzania, sita yamelenga lango ya Morocco. Lakini pia mashuti kutokea kwenye boksi la mpinzani, Tanzania tumepiga mashuti 6 kutokea kwenye boksi la mpinzani, kwamba tumefika tumefanya shambulio, tumepiga mashuti kutokea pale. Morocco amepiga 4 peke yake, 5 amepiga kutokea nje, si ndio? Mimi kwa akili yangu ndogo na uelewa wangu mdogo wa kisoka hapa naamini, hata kwa mtu mwingine naamini mwenye uelewa mdogo tu wa kawaida anaweza kuamini kama wamepiga mengi ndani ya box na mengi wamepiga nje kuliko ndani, na maana walikuwa wanashindwa kuingia, ndio maana wamepiga kutokea nje, si ndio? Lakini sisi tumepiga mengi, na maana sisi tulikuwa tunaingia. Hiyo ni tafsiri yangu mimi, lakini mtanisahihisha.
Kwani Musa, kuingia kwenye box la mpinzani ndio ishara kwamba wewe haukai nyuma ya mpira? Kwa sababu kwenye kushambulia, kwa mfano, nimezungumza issue ya Stars kuwa nyuma zaidi kuliko Morocco.
Kwenye aya.
Morocco walikuwa, kwa nini wanaonekana kupiga pasi nyingi kwenye eneo lao? Kwa sababu ya namna ambavyo Stars walikuwa nakaba, kwamba wanasogea, wanashindwa kwenda kwenye lango la mpinzani la Stars, wanarudisha mpira nyuma.
Na
Rejea kwenye back pass. Morocco wamepiga back pass ngapi? Na sisi Stars tumepoteza pasi nyingi kuliko Morocco jana.
sasa okay.
Pasi nyingi za kupoteza. Stars wamepoteza pasi nyingi kuliko pasi ambazo wamepoteza Morocco. Kwa sababu pia pasi nyingi za Morocco kuna wakati walikuwa wanasogea, inabidi warudishe nyuma ili waanze tena kutoka upya.
Okay.
Lakini kwa nini ilikuwa rahisi kwa Stars kwenda kuingia kwenye 18 ya mpinzani? Kwa sababu ya vile ambavyo Stars iko nashambulia. Mipira wanavotoka katikati kwenda mbele, Mudathiri, Faisali, Nado na Clement Mzize, kasi yao ilikuwa pia nao ni kubwa, ambayo ilikuwa na wapa room ya wao kukaribia kuingia zaidi kwenye 18 ya mpinzani. Kwa mfano ukiangalia watu ambao wamepiga mashuti ndani ya 18 ya Morocco, kuna
Na hapo Alex ni kukatishe tena kidogo. Kwa accuracy ya pasi zilizofika, sisi tumekuwa na wastani wa 80%. Morocco wamekuwa na wastani wa 80%. Kwa lugha nyepesi, kwa sababu wenyewe wamepiga pasi nyingi kuliko sisi. Ina maana asilimia yao iliyopotea ni kubwa kuliko sisi. Yaani pasi zao zilizopotea ni nyingi kuliko sisi.
Yaani zimepotea kwenye maeneo gani Musa? Yaani kwenye maeneo gani? Kwa sababu kwenye pasi ya accuracy, hata tu ukitazama tu mchezo wa kawaida, sisi yes tumepiga, tuna pasi zetu nyingi kuna pasi ambazo zimefika na zipo pasi ambazo hazikufika.
Yeah.
Lakini sisi pasi zetu tutafika kwenye maeneo gani? Lakini Morocco wao wanapita kwenye maeneo gani? Kwa mfano kwenye mashuti hayo ambayo tunasema mashuti ambayo Morocco amepiga. Morocco amepiga mashuti 9, Stars wamepiga mashuti 11. Wamepiga mashuti kwenye eneo gani? Nani alionekana kutengeneza nafasi ama ambazo ni za hatari zaidi kati ya sisi na Morocco?
Morocco ametengeneza hatari za wazi mbili na nafasi za wazi mbili, sisi moja. Ina maana ametuzidi.
Okay, achilia mbali zile ambazo goalkeeper ameenda ndani ambao unasema hii hapa hii inawezekana ikaenda kuwa na hatari zaidi. Hivi ile ya Ile ambayo amefanya double save nani, ile ni nafasi ya wazi.
Lamlawi, hiyo ni nafasi ya wazi. Clear chance.
Ambacho nataka kusema hapo Musa ni kitu gani? Kwamba ni kitu kimoja hivi. Timu imepiga pasi nyingi.
Yeah.
Sawa, unaweza ukawa umepiga pasi nyingi ukapiga pasi nyingi kwenye eneo lako. Na unaweza ukapiga pasi nyingi kwa sababu umeshindwa kuingia kwenye eneo la mpinzani kutokana na namna ambavyo mpinzani ana defense.
Na ambacho ndo amefanya Morocco.
Umeelewa vizuri? Kwa mfano mechi ya kama unakumbuka mechi ya Yanga na wale wa MC Alger ambao Yanga mechi sare. Nani alipiga? Ukitazama ile mechi kwa kawaida Yanga ndo alikuwa anaonekana kumiliki mpira, lakini kumiliki mpira kwenye eneo lake sio kwenye eneo la mpinzani, kwa sababu mpinzani alikuwa yuko nyuma. Maanake unavyotaka kumove kutoka mstari wa kati, ukishafika katikati ya uwanja kusogea huko hakuendeki, inabidi urudi nyuma.
Hapo nimekuelewa vizuri Alex Ngereza, na nilikuwa najaribu kukuchachawiza, kukuchachusha kidogo nisikie, na hapana shaka hata mtazamaji naye pia amepata hiyo picha.
Kwa hiyo kwangu mimi kwa
Na kiuhalisia ulikuwa ukiangalia, nadhani tumecheza kwa staili hiyo. Of course tulikuwa tunajaribu kushambulia, lakini tulikuwa na nguvu nyingi tulikuwa tunaiweka pia kwenye kujaribu kuzuia. Jambo ambalo nadhani kipindi cha pili kidogo tulibadilika baada ya mwalimu aliingiza washambuliaji, tukawa tunacheza na washambuliaji wawili, si ndio?
Yeah.
yes.
Baadaye mambo yakaonekana kwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo nadhani hiyo picha imepatikana kwa uzuri. Leo una chochote cha kuadd hapo kwa sababu swali langu kubwa pia lilikuwa ni suluhisho lilikuwa wapi?
Nadhani
Kwamba mwalimu alikuwa na option ya kufanya suluhisho au kwa aina ya resources tulizonazo alikuwa hana cha kufanya, alichofanya ndo tuliishia pale.
Nadhani Hemed Morocco alikuja na solution ambayo ingeweza kuwa na faida kama angewahimiza wachezaji kuzidisha kasi zaidi. Na wakati ambao alibadilisha muundo wa timu hadi kutumia wingbacks. Unaelewa vizuri kwamba Shomari Kapombe alikuwa anasogea juu kabisa, wakati huo huo pia upande wa kushoto fullback alikuwa upande wa kushoto naye alikuwa anasogea juu kabisa. Alafu sasa Sopu akarudishwa nyuma kwa ajili ya kupunguza mtu mmoja kwenye defense ya Morocco. Angezidisha kasi zaidi kwenye hayo matukio ya kutumia wingbacks, nadhani wangefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na moja ya jambo chanya ambayo nilishuhudia ni hilo. Kwa hiyo katika engo za kiufundi nadhani Hemed Suleiman Morocco ana kazi kubwa ya kufanya, na akifanikisha hiyo Taifa Stars itakuwa ni timu ambayo kidogo mzani wake uko sawa kiufundi na kimbinu.
Okay.
Naomba niongeze kitu kimoja hapo. Nadhani kati ya vitu ambavyo ni changamoto kwenye timu yetu ni pamoja na hizo resources sometimes.
Rasilimali watu
Hata ukitaka ucheze ushambulie mara nyingi, lakini ni wachezaji wachache ambao wanaweza kukupa ile accuracy ya kutekeleza kwa consistency.
Yaani usahihi wenye mwendelezo.
Usahihi wenye mwendelezo. Utazama mtu kama Mzize, Sopu, Nado ambao tunategemea kwenye eneo la mbele kwenye hii tournament ambayo imeisha. Angalia wanavyofanya movement kwenda mbele. Anaweza kufanya movement nzuri mara moja, si ndio? Alafu dakika 5 mbele ikatokea situation ya kupokea mpira ambao anaweza kumfanya afanye movement kama ile ambayo amefanya kwenye tukio lililopita, lakini akashindwa tena kufanya.
Okay.
Au anaweza kupata nafasi moja, alafu dakika 5 mbele akapata nafasi kama kwenye eneo lile lile akashindwa kufanya kama ambavyo amefanya mwanzoni.
Okay.
Nafikiri tuna utatizo la kutokuwa na watu ambao ni wazuri kwenye matumizi ya nafasi kwenye eneo la kushambulia.
Okay, hiyo ndo changamoto ambayo tuko nayo.
Hiyo ni changamoto ambayo unaiona. Onichi hapo, hata kama utamleta Jose Mourinho, hata kama utamleta Pep Guardiola kwenye national team, hawezi kufanya kwa sababu wale ndio tu wachezaji waliopo pale.
Hawezi kufanya.
Ambacho kinapaswa kuboreshwa kwao sasa ni wao wenyewe tena. Yaani sasa leo huwezi kumchukua Mzize umpeleke sehemu mwambie sasa hapa inabidi ushuti pale, ushuti pale. Unajua watoto ndo wanafundishaga hivyo vitu. Labda yeye mwenyewe sasa achukue mpira au muda session zimeshaisha, akae zake pale uwanjani, afanye mazoezi mapungufu yake yafanyie mwenyewe.
Afanye mazoezi mapungufu yake binafsi.
Kitu ambacho niliona kuna video moja ilishare Bayern Munich, nilimuona nani huyu nyota ambaye ametoka Liverpool, Diego nani,
Luis Diaz.
Luis Diaz.
Luis Diaz anafanya. Niliona ile clip alipost Bayern, yuko peke yake pale uwanjani, lakini amejisetia mipira hivi, amepanga mipira yake, alafu ana shoot.
Anafanya, okay.
Ana shoot. Mipira yote inaisha, anaanza tena ana shoot. Manake yale ni mazoezi binafsi kutokana na kile ambacho yeye anatamani kuwa anakifanya kwenye mechi.
Okay.
Kwa labda mtu kama Mzize au Sopu au Nado wafanye hivyo vitu wenyewe binafsi wakiwa kwenye viwanja vyao vya mazoezi.
Sawa, muda unatupa mkono tu kama dakika moja. Vipi kuhusiana na kauli ya mwalimu alichozungumza kwamba influx ya wachezaji wengi wa kigeni hususan washambuliaji kutoka nje kucheza kwenye ligi yetu inafanya tukose hizo resource ambazo mnazizungumza?
Sasa unajua vilabu vinafanya biashara. Vilabu vinafanya biashara tofauti na timu ya taifa, na klabu haifanyi kazi kwa sababu kuna timu ya taifa.
Ana hoja lakini.
Hoja anayo. Lakini sasa klabu zinafanya biashara kwamba klabu ili ifanye vizuri lazima, ili ipate pesa lazima ifanye vizuri, ili ifanye vizuri lazima iwe na wachezaji wazuri.
Sawa. Sawa, tumalize kwako Lyamuya. Ngoja tumalize na Lyamuya. Lyamuya, kwako wewe, mtazamo wako kama unaliona pia ni sehemu ya changamoto tulizonazo, unadhani tunaweza tukasuluhisha kwa namna gani, tukapata vipi suluhisho ya changamoto hiyo ambayo inaonekana?
Ni wakufunzi wetu ambao ndo watu wa kwanza kabisa wa kulitatua hili swala, kwa sababu unapoweza kutengeneza mfano timu za vijana unakuta kila kikosi kama ni under 20, kama ni under 70, kama ni under 17, kama ni under 18, vyote hivyo vina wachezaji ambao wanahitaji mabeki, makipa, viungo, washambuliaji.
Nini kifanyike?
Unawatrain vipi waweze kuja kutatua suluhisho la kutokuwa na washambuliaji bora, mfano katika eneo la washambuliaji. Nategemea sasa na namna ambavyo hawa wakufunzi walivyokomaa katika engo ya kunoa wachezaji.